Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumhimidi aliyetuwezesha tukaweza kukutana tena tukakusanyika pamoja kwa ajili ya kukumbushana sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ahbabi fillah, katika darsa ya mwisho tulikomea, tulianza kuangazia safari ya mtume sallallahu alayhi wasallam alipoanza safari yake wa al-Isra wal Mi'raj, na kwa sababu imepita takriban miezi kadhaa na tulikuwa tumeanza, nikaonelea turudi nyuma tuanze upya ili ile haditha ya Isra wal Mi'raj iwe imefungamana. Na kwa ajili ya dharura hiyo tutaanza hii kisa kwa upya, na insha Allah tutajaribu tuimalize kwa wiki hii na wiki inayokuja. Wiki hii siku ya Jumanne na Jumatano tutazungumzia juu ya safari ya al-Isra na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona katika safari yake. Kisha wiki ijayo tutakuja tuangazie safari ya al-Mi'raj, na nafikiri wiki ijayo pia haitatosha, tutakuwa ni wenye kuingilia katika wiki inayofuatia. Kisha tutazungumzia umuhimu wa Masjid al-Aqsa, kisha baadaye tutaendelea na sira. Ahbabi fillah, tuliweza kuangazia al-Isra wal Mi'raj, tukaeleza kwamba al-Isra ni safari ya usiku, wal Mi'raj ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kunyanyuliwa kutoka Baitul Maqdis. Safari ya usiku al-Isra kuanzia Baitullah al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Al-Mi'raj ni safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, ndipo akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Isra imetajwa katika Qur'an wazi wazi. Al-Mi'raj imetajwa kwa Qur'an, katika Qur'ani lakini kwa undani. Ama al-Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Isra, pia inajulikana kama Suratu Bani Israil, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ama al-Mi'raj, Mwenyezi Mungu hakutaja Mi'raj kwa uwazi, lakini kwa maana ya ndani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja katika Suratul Najm aliposema, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Sasa hizi aya zote tulizotaja katika Suratul Najm, Mwenyezi Mungu atueleza juu ya Al-Mi'raj. Na hii safari ya Isra wal Mi'raj ni safari ambayo ni ya muujiza, na ilitokezea pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata kufiliwa na mke wake Khadija binti Khuwailid, mke wake wa kwanza na mama watoto wake. Na kufa kwa Khadija ilikuwa ni pigo kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maudhi aliyokuwa akipata nje ya nyumba, anaporudi ndani ya nyumba alikuwa na mtu wa kumtuliza. Mwanadamu aweza kupata mitihani kwa njia nyingi, lakini mitihani yanayokupata ukifika nyumbani una mtu wa kumtuliza na mambo ni mazuri, unapata moyo wa kutoka nje na kupambana na mambo ya nje. Lakini pindi unapokuwa ndani ya nyumba pia unapata mitihani, hali huwa ni nzito. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kupambana na Makuraish, akirudi nyumbani ana mke ambaye anayemtuliza. Huyo mke naye akafa, Ummul Mu'minin Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Kadhalika alipokuwa nje katika hali ya kueneza dini ya Mwenyezi Mungu, alikuwa akipata maudhia na watu wakiteswa na wakipigwa, lakini watu walikuwa hawamgusi yeye, walikuwa wakiwagusa wengine.
Lakini hakuna mtu aliyekuwa akisubutu kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ilikuwa ni ammi yake Ali, babake Ali ibn Abi Talib, ambaye ni Abi Talib ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa kiongozi wa Banu Hashim, akasema atakayemgusa amegusa Bani Hashim. Sasa watu wote huogopa kabila Bani Hashim waliokuwa wakiishi Makka, hawakumgusa. Sasa pindi alipokufa Abi Talib, ikawa sasa Quraish walikuwa wakiwapiga Suhaib, wakimpiga Bilal, wakimpiga Khubayb, lakini walikuwa hawamgusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipokufa Abi Talib, sasa wakaanza kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa maudhia nje ya nyumba ikazidi, na akirudi nyumbani hana wa kumtuliza. Ahbabi fillah, hii ndo hali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumtukuza, akataka kumwonyesha yeye yuko na daraja aina gani. Ewe Muhammad, ikiwa walioko duniani hawakuthamini na hawajui thamani yako na hawajui cheo chako, njoo mbinguni tukuoneshe namna tunavyokutukuza. Ikiwa ahlul ardhi wana shida na wewe, hawajui thamani yako, njoo kwa ahlus sama waliokuwa katika mbingu uoneshwe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuonyesha miujiza tofauti tofauti ili kumpatia himma na kumjengea morali na kumpatia nguvu aweze kuendelea na kazi ya ad-da'watu ila Allah. Sasa habari hii ya Isra wal Mi'raj, kuna watu wanaopinga sampuli mbili. Kuna watu wanasema ilikuwa hamna, lakini hatukubali maneno yao kwa sababu Mwenyezi Mungu asasema katika Qur'ani. Na kuna watu wanasema kweli safari hii ilitokezea, lakini ilitokezea kwa roho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alioteshwa akaoneshwa. Lakini tuambia la, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Mi'raj ilikuwa birruhi wal jasad, kwa mwili na kwa roho. Mimi na wewe tulioka hapa ni mambo mawili yamekusanyika pamoja, roho zetu na mwili ambayo tulikuwa nazo. Mimi roho ikitoka katika mwili wangu hamutaniita Jamal, mutaniita leta maiti, osha maiti. Sasa mwanadamu roho na mwili inapokusanyika ndipo anakuwa ni mtu wa maana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii al-Isra wal Mi'raj alienda kwa roho na kwa mwili, na dalili ziko nyingi, lakini nitataja moja kwa sababu ya wakati. Makuraish walipokuwa wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliporudi kutoka al-Mi'raj na aliporudi alfajiri na asubuhi, akakutana na Quraish, akawaambia mimi nimeenda safari usiku katika Isra, nikawa ni mwenye kufika Baitul Maqdis. Wakasema wacha uongo, usiku mmoja safari ya miezi, vipi utaenda usiku mmoja na urudi katika usiku mmoja? Haiwezekani. Hayo ni maneno ambayo hatuyakubali. Ahbabi fillah, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia ni safari ya roho nimeoteshwa, Quraysh hawangekuwa na shida naye, lakini walimpinga aliposema ya kwamba mimi nimesafiri na akikusudia kwa mwili na kwa roho. Kwa hivyo Quraysh kumpinga Mtume katika safari ya Isra wal Mi'raj ni kwa sababu alikuwa ni mwenye kueleza mimi nimesafiri kwa mwili na kwa roho. Nama ikiwa ni roho ama ameoteshwa, they will not have had a problem, hawangekuwa na shida naye. Na inshallah tutakuja tuangazie katika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi katika Mi'raj kwa undani yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbana nayo baada ya Mi'raj. Na Isra al-Mi'raj ilitokezea mara moja, na namna ilivyotokezea zimekuja riwaya tofauti tofauti. Nitajaribu nizikusanye kama alivyokusanya mmoja katika waandishi wa sira ili niwapatie picha iliyokamilika. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, nilihadithiwa na sahabi Malik ibn Sa'sa'a radhiyallahu anhu asema ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahadithia usiku wa Isra wal Mi'raj. Katika hali kama hivyo akasema, bainama ana fil hatimi, nilikuwa katika hali niko katika nyumba na sakafu iko wazi. Asema mara, na ilikuwa hali nimelala, muttaji'an, nimejilala.
Idh atani atin, akanijia mtu, akanijia kiumbe. Waqala sami'tuhu yaqul, kisha asema Malik ibn Sa'sa'a, wakanichukua. Asema fashaqqa ma baina hadhihi ila hadhihi, asema wakaja wakanipanua, wakawa ni wenye kunifungua kuanzia hapa mpaka hapa. Hadhihi ila hadhihi, akusudia min thughrati nahrihi ila sha'ratihi, asema wakawa ni wenye kunifungua kuanzia koo, shimo ya koo hapa inapoanza mpaka pale sehemu ya nyele ya siri ya mwanamume inapomwanzia. Asema wakawa ni wenye kunifungua kabisa kifua changu. Fastakhraja qalbi, akatoa moyo wangu. Thumma utitu bitastin, ikawa ni mwenye kuleta, ikaletwa chombo min dhahabin mamluatin imana, ikawa sasa kile chombo kimejazwa imani, kikachukuliwa ile imani ikajazwa katika moyo wangu. Kwa nini imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra wal Miiraj ilikuwa ni lazima ongezewe imani yake? Kwa sababu ataenda kuona mambo ambayo lau angeona kwa moyo wake ya kawaida hangeweza kustahimilia. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa mambo ya kaburi yanayojiri, akaeleza ya kwamba ningemuomba Mwenyezi Mungu awape ruhusa mupate kuyaona yale ninayooneshwa katika ndani ya kaburi yanayojiri, na adhabu na tabu na vilio wanaopata na vichapo waliomo ndani ya kaburi watu waovu. Lakini lau mungesikia hamungeweza kuhimili, moyo wenu ingesimama na mungeshtuka na mukafa, yani bimaana mungepata hata tak mukafa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuenda kuoneshwa janna, yuenda kuoneshwa nar, yuenda kuonesha mambo ya miujiza tofauti. Sasa kile chombo mamluatu imanan, iliyojaa imani ikajazwa katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika riwaya ya Sahihi Muslim asema thumma ghassala qalbahu min ma'i Zamzam, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaoshwa kwa maji ya Zamzam. Katika hali kama hiyo ikarudishwa, thumma uida, kisha nikaletwa katika mahali. Asema moyo ikarudishwa pale ilipokuwa sehemu yake, kisha kifua changu kikarudishwa vile vile, kisha nikapelekwa katika sehemu nikamwona mnyama kipandio. Lakini kipandio huyu alikuwa ni tofauti, duna albagli wa fawqa alhimari abyad, alikuwa ni mweupe na hali yake alikuwa ni mkubwa kuliko punda na ni mdogo kuliko baghl. Baghl katika lugha Kiarabu au katika lugha Kiingereza tunaita mule. Mule ni punda na farasi wanapozana hupatikana mtoto katikati, si punda si farasi. Anaweza kubeba vitu vizito kama punda na anakuwa na haraka mbio kushinda punda. Ahbabi fillah, hali kama hiyo, asema nilipofika pale nikajaribu asema akauliza, je, ndo huyo Alburaq tunayomsikia? Anas akaambiwa naam, huyo ndo Alburaq. Na hali yake huyo Alburaq, yadhau khatwahu inda aqsa tarafi, anapokuwa ni mwenye kuenda katika safari, pale macho yako inapofika ndo step moja. Ikiwa macho yako unaposimama hapa Jamia Mosque, ukiangalia mwisho macho yako inafika 10 km, mguu wako ya kwanza one step inachukua 10 kilometers. Hivyo ndo alivyokuwa na upesi wake alivyokuwa akienda. Ahbabi fillah, alipokuja kumpandia akaamrishwa panda juu ya huyu kipandio Alburaq. Alipofika pale istasaba, akawa ni mwenye kuhataki, kila akijaribu kumpandia anakataa. Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kumgombeza Alburaq, akamwambia Abi Muhammad tafal hadha, wewe wamfanyia hivi Muhammad, hutaki akupandie? Fama rakibaka ahadun akrama ala Allahi minhu, jua ya kuwa katika wote waliokupandia, mitume waliokuwa kabla yake na wengine waliokupandia, hakuna atakayekupandia wewe bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa waringa nini? Na Mwenyezi Mungu amekupa opportunity uweze kumbeba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo akatulia, akawa ni mwenye kupanda. Ahbabi fillah, Katika hali ya safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huo akaanza safari kutoka Baitullah al-Haram akielekea Masjid al-Aqsa. Katika safari akawa ni mwenye kuoneshwa mambo tofauti tofauti. Katika mambo ya ajabu aliona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maadui shayatin aljinni wal ins, maadui katika mashayatini, katika majini na wanadamu. Al-Imam Malik rahimahullah katika kitabu chake cha Hadith al-Muwatta atuhadithia kisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Isra al-Mi'raj. Alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika safari, akaja jini nyuma yake sheitani, yatlubuhu bisha'latin min nar, na huyu jini yomfuata ili hali amebeba moto. Akimfuata wana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hapo na buraki yuenda safari, na yeye pia yomfuata. Kullama iltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raah. Sasa Mtume akiwa safari, kila akiangalia yomona bado yomwandama yuko nyuma yake. Jibril akamwambia, afala uallimuka kalimatin taquluhun, je, nisikufundishe dua? Je, nisikufundishe matamshi utakayoyasema? Idha qultahunna, utakaposema maneno haya na dua hii, tufiat shu'latuhu wa kharra lifihi, atakuwa ni mwenye kuzim moto aliyobeba na hiyo mwangaza itakuwa ni yenye kuzimika na ataanguka, tena ataanguka kwa mdomo wake. Qala bala, akamwambia kwa nini usinifundishe? Jibril akamfundisha dua hii au dhikri hii, akamwambia sema, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas sama wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dharaa fil ardi wa sharri ma dharaa fil ardi wa sharri ma yakhruju fiha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dua hii, na yule jini moto aliyebeba ikazimika na akawa ni mwenye kuanguka. Na katika mahali ukienda nyumbani unaona mtu labda mashetani au majini amempanda, soma dua hii, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas sama wama ya'ruju fiha wa sharri ma dhara fil ardi wa sharri ma yakhruju fiha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman. Maana yake hii dua, a'udhu biwajhi llahi alkarim, namuomba Allah nilinde kwa uso wake uliokirimika, wa bikalimati llahi tammat, na kwa maneno yake yaliyotimia, allati ambayo la yujawizuhunna barrun wala fajir, awe mtu mwovu au mwema, hakuna mtu yuweza kusimama mbele ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Namwomba anilinde min sharri, kutokana ma yanzilu minas sama, kutokana na shari inayoshuka kutoka mbingu, wa ma sharri ma ya'ruju fiha, na shari inayoenda juu, wa sharri ma dharaa fil ardi, na shari inayoingia ndani ya ardhi, wa sharri ma yakhruju fiha, na shari inayotoka kutoka ardhi, wa min fitnati al-layli wan nahar, na namwomba Allah nilinde kutokana na fitna ya mchana na usiku, wa min tawariqi al-layli wan nahar, na tawariqi ni wale ambao au mambo yanayotokea, matukio ya usiku na mchana, illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman, isipokuwa matukio ambayo yanayokuja na khairi ya Rahman. Yule jini akaanguka kwa mdomo wake na moto wake ukazimika. Hili la kwanza ambayo ulama wametaja. Katika mambo, jambo la pili aliyoshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Isra al-Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Masihi Dajjal. Al-Masihi Dajjal ni kiumbe wa shari na ni fitna ambayo hakuna fitna mfano wake, na hakuna mtume aliyekuja ila aliwakanya watu wake na kuwaonya kutokana na fitna ya huyu Al-Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Katika fitna zote Mwenyezi Mungu alizoziumba hakuna fitna kubwa kama ya Masihi Dajjal. Tumomba Allah tulinde na shari zake. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati al-Masihi Dajjal. Ahbabi fillah, ilivyopokewa katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema, usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam alipobebwa akielekea Baitul Maqdis, akawa ni mwenye kuwahadithia masahaba na katika mambo yale ambayo Mtume aliyoona, waraa ad-Dajjal fi suratihi ru'ya aini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Masihi Dajjal kwa uso wake vile Allah alivyomuumba. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani ad-Dajjal, akaulizwa yuko vipi, tueleze hali yake, sifa zake, maumbile yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, raaituhu failamaniyan, nilimuona ni mkubwa katika mwili wake. Aqmar hijanan, na alikuwa ni mweupe kupita kiasi. Ihda ainaihi qaima, na jicho moja limesimama, na nyele yake kaanna sha'ra ra'sihi aghsani shajara, na nyele yake zimetapakaa utafikiri ni matawi, ni branches za mti. Alieleza sifa nne: ni mkubwa katika mwili, jicho lake moja limesimama, na ni mweupe kupita kiasi, na nyele zake zimeenea kama vile miti, matawi ya mti tunajua katika lugha ya Kiingereza branches of a tree. Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuoneshwa mifano tofauti tofauti. Dunia imefikia wapi? Imebakia muda gani mpaka kiyama ikisimama? Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoneshwa mfano. Hadithi iliyokuja katika Al-Baihaqi fi Dalail an-Nubuwa ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hali ya msafara, idh ana bimra'atin hasiratin an dhira'aiha wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allah, nikamuona mwanamke aliyezeeka, mwanamke aliyekuwa katika hali ya utu uzima. Mwanamke huyu na mikono yake mpaka juu ilikuwa wazi, na hakuna pambo ambayo wanawake hutumia katika kujipamba nao ila yuko nayo. Ni dhahabu alikuwa amevaa, ni fedha amevaa, ni diamond alikuwa amevaa, ni pearls, rubies, hakuna mapambo ila amejipamba nazo. Lakini mwanamke mzee na fitna amekuwa ni mwenye kukashifu mikono yake yote kuonekana. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, akaniita yule mwanamke, ya Muhammad andhirni as'aluk, e Muhammad andhirni, ningoje nikuulize. Falam altafit ilaiha, asema Mtume hata sikumwangalia, walam aqum alaiha, wala sikusimama kumsikiza. Nikamuuliza Jibril, ma hadhihi ya Jibril, mwanamke huyu ni mwanamke gani? Qala sir ya Muhammad, twende. Fasara ma shaa Allahu an yasir, akaendelea mpaka vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia. Kisha Jibril akamweleza, amma alajuz allati ra'aita ala janibi at-tariq, ama yule mwanamke uliyemwona katika ubavu wa barabara, falam yabqa min ad-dunya illa ma baqiya min umri tilka al-ajuz, dunia umri wake imeisha, imebakia hiyo kidogo. Na hiyo ni miaka mingapi iliyopita? 1400 years. Asema dunia imebakia muda huu, amezeeka, lakini bado anajiweka mapambo, na dunia inaisha na mapambo bado iko juu. Kisha katika hali kama ile asema nikiendelea katika safari, fa idha shay'un yad'uhum mutanahiyan 'an at-tariq, kisha baada ya muda nikasikia mwingine yaniita, halumma ya Muhammad, njoo ewe Muhammad. Faqala lahu Jibril, sir ya Muhammad, endelea usimsikize huyu. Fasara ma shaa Allahu an yasir, akaendelea mpaka Mwenyezi Mungu alipomjalia afike sehemu fulani, akamwambia Jibril, amma alladhi arada an tamila ilayhi, ama yule ambaye aliyekuita alikuwa ataka umwelekee, fadhalika aduwullahi Iblis arada an tamila ilayhi, yule alikuwa ni Iblis, alikuwa ataka umwelekee yeye. Ahbabi fillah, Ikiwa Iblisi anamvuta ajaribu kumwita Mtume saw sallam amwelekee, mimi na wewe tuko vipi? Tumuomba Allah atulinde na shari zake. Katika mambo ya miujiza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyashuhudia katika usiku wa Isra wal Mi'raj, katika hali ya msafara, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Musnad na Musnad Imam Ahmad na Ibn Hibban fi sahihi, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, asema usiku huo nilifika mahali nikasikia harufu nzuri ya ajabu, manukato yenye kuvutia. Faqultu ya Jibril, nikamuuliza ya Jibril, ma hadhihi raihatu at-tayyiba, ma hadhihi raihatu at-tayyiba, hii harufu nzuri nasikia ni nini na imetoka wapi? Hebu nielezee. Qala, akamwambia hadhihi raihatu mashitati ibnati fir'auna wa auladiha, hii ni harufu ya mwanamke ambaye alikuwa ni mfanyikazi katika nyumba ya ufalme wa Firaun, na kazi yake ilikuwa ni moja tu, kutafuta mtoto wa kike wa Firauni na kumchana nyele. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Sasa hii ni harufu yake, wa auladiha, na watoto wake. Harufu mwanamke aliyekufa zama za Nabillahi Musa wakati wa Firauni. Ma sha'nuha, hebu nieleze kisa ya huyu mwanamke. Asema Jibril akamweleza, mwenye kumweleza hii story Mtume sallam ni Jibril. Asema baina hiya tamshutu ibnata Firauni dhata yawm, siku moja alikuwa akimchana binti ya Firaun. Sasa asema kile kichana kikaanguka. Katika hali ya kuanguka kile kichana, akataka kwenda kuchukua, akiinama akisema bismillah, kwa jina la Allah. Faqalat laha ibnata Firaun, mtoto wa Firaun yule wa kike akamwangalia akamwambia, abi, wamkusudia babangu? Kwa sababu Firaun alisema waliyadhu billah, ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu aliyekuwa juu. Akamwambia mkusudia babangu sio? Qalat la, akamwambia la, si babako, walakin rabbi wa rabbu abika Allah, Mola wangu na babako Mola wake aliyemuumba akamlea ni Allah. Qalat ukhbirhu bidhalik, babangu ana Mungu na wewe mfanyikazi na babangu Mungu wenu ni mmoja, yani mtakuwaje sawa? Basi nitamweleza, ukhbirhu bidhalik. Qalat na'am, akamwambia akamweleza. Fa akhbarathu fada'aha, akaenda akamwambia ya basikiza, kumbe wewe si Mungu na kuna Mungu aliyekuwa juu yako, na huyo Mungu ni mmoja wako na huyu madama anayenichana nyele. Akamwita, ya fulana wa inna laki rabban ghairi, wewe uko na Mungu kando na mimi. Faqalat na'am, rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Ikawa sasa ni jambo ambalo linamchoma. Mwenye kusema si Firaun, mwenye kusema haya ni mwanamke ambaye yuko katika nyumba yake na juu yake ni mfanyikazi wake, na kibri yake haikumbeba, haikumkubali kwamba aweze kukubali kujibiwa na mwanamke huyu namna hii, lakini kibri ilimwangamiza. Akasema, naomba mulete nuhas. Nuhas kwa lugha ya Kiingereza ni copper, kwa lugha ya Kiswahili ni shaba. Akasema nataka shaba iletwe. Fa uhmiyat, ikakusanywa ile shaba ikakuwa ni yenye kuyayushwa, it was melted. Akaambia njoo wewe tena, usije peke yako, njoo na watoto wako. Akamuuliza, utaingia hapa ama mimi ni Allah? Waliyadhu billah. Akasema la, basi nitakuingiza. Akasema fanya utakavyo.
Katika hali ya kumwandaa yeye na watoto wake, akasema huu nikianza kumwingiza nitafail, wache nianze kuingiza watoto moja baada moja, kuanzia mkubwa mkubwa twende mpaka mwisho mdogo, kisha nimuingize yeye. Labda wa kwanza akiingizwa, wa pili, wa tatu, roho yake italainika. Hali kama hiyo, akamwambia Firaun, madamu umeamua hilo, niko na one request, niko na ombi moja. Inna li ilayka haja. Qala wama hajatuk, una haja gani? Akifikiri kwamba atarudi nyuma, ama akifikiri kwamba atamwambia nichukue mimi wacha watoto. Akamwambia uhibbu an tajmaa idhami wa idhama waladi fi thawbin wahid, na kuomba nikishachomeka na watoto wangu wakishachomeka, na kuomba kitu kimoja, mifupa yetu chukua, ikusanye, weka katika nguo moja, utuzike pamoja. Firaun akamwambia ni hiyo dhaka laki alaina, tutatimiza ahadi. Na naam, Firaun alitimiza ahadi. Faamara biauladiha faulqu baina yadayha, akaambia leteni watoto wake. Akaingizwa kwanza wahidan wahida, mmoja baada ya mwingine, ila an intaha ila sabiyin laha murda'in, mpaka akafika. Alipofika mtoto wa mwisho alikuwa ni mtoto mchanga ambaye bado yanyonya. Aliweza kustahimilia mengi, lakini huu ni mtoto yamnyonyesha. Kaannaha taqaasat min ajli, karibu kurudi nyuma kwa ajili ya mtoto. Mwenyezi Mungu akamtamsha yule mtoto azungumze, ya umma iqtahimi, ewe mama ingia. Fa inna adhaba ad-dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, adhabu hii ya dunia ni ndogo ukilinganisha na akhira. Faqtahamat, akaingia. Wakawa ni wenye kukusanywa, mifupa ikawekwa sehemu moja. Hali kama hiyo, wakawa ni wenye kuzikwa pamoja, na ndo harufu aliyosikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas aeleza asema, takallama arba'atun wa hum sighar, wanne walizungumza wakiwa wadogo. Wa kwanza Isa ibn Maryam, wa pili Ibn Mashitat ibnati Fir'aun, huyu mwanamke alikuwa akimchana nyele binti ya Fir'aun, mtoto wake. Watatu Shahidu Yusuf, yule mtoto ambaye alishuhudia kumtetea Nabillahi Yusuf, akasema huyu ndo aliyemtaka Nabillahi Yusuf wala si Nabillahi Yusuf. Na wanne Jureij. Jureij ni mtu ambaye alikuwa akiishi zama za Banu Israil, na mwanamke mmoja aliyekuwa akifanya machafu alipopata mimba, wakati huo hakuna DNA test, akasema mtoto wa nani? Akasema mtoto wa Jureij. Baadaye Mwenyezi Mungu akaleta nusra, yule mtoto akasema babangu si Jureij, babangu ni mtu fulani. Hao ndo watoto wanne ambao walizungumza katika hali ya udogo. Katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale ambao wanaopigana katika jihad fi sabilillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza juu ya wale ambao wanaoenda kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu, akaoneshwa mfano wake namna thawabu inavyodumu. Faraa qauman yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin, akaoneshwa watu wanapanda na siku hiyo hiyo baada ya kupanda wanavuna. Yani hao ni watu ambao faida yao ni siku hiyo hiyo. Kullama hasadu ada kama kan, na wakishavuna inabakia pale pale na wanaendelea kuvuna na wanaendelea kuvuna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hao ni watu fulani, thawabu zao ni hivyo, Kila siku bado thawabu iko. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ya Jibril, man haula, hao ni kina nani? Qala haula almujahiduna fi sabilillah, hao ni wale ambao waliopambana kwa hali na mali na nafsi katika njia ya Mwenyezi Mungu kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwatetea waumini, wakakufa katika hiyo njia. Tudhaafu lahum alhasana bi 700 dha'if, hata bila wao kufa, kwa sababu wakifa ni shuhada, thawabu zao kila siku bado inaendelea. Wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Thawabu yao Mwenyezi Mungu anafanya times 700. Kuna khairu amefanya, malipo yao inakuwa ni 700. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alioneshwa usiku wa Isra wal Mi'raj ni mambo ya kutishia. Katika yale ambayo aliona ni mtu ambaye aliyekuwa akipata adhabu ndani ya kaburi, kama ilivyokuja katika hadithi fi Dalail an-Nubuwa, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilioneshwa watu tardakhu ru'usahum bis-sakhr kullama rudikhat adat kama kanat la yafturu anhum min dhalika shay. Nikaoneshwa watu ambao wamelazwa kwa vichwa vao, kisha huchukuliwa jiwe lililokuwa kubwa likaangushwa na kuachiliwa, likaanguka katika vichwa vao na kuwa bonda, na likinyanyuliwa lile jiwe basi kichwa linarudi vile vile, kisha inapigwa na kuachiliwa, ikinyanyuliwa inarudi vile vile na kuachiliwa. Hii ndo hali yao na ni adhabu yao ndani ya kaburi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa, ya Jibril, man haula, hao ni kina nani ambao adhabu hii inawapata ndani ya kaburi? Qala haula alladhina tathaqalu ru'usahum 'inda as-salah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hao ni wale ambao vichwa vao vinakuwa ni nzito pindi watu wanaitwa kuja kuswali. Watu wanaambiwa njooni kuswali, kichwa kinakuwa ni kizito kwa sababu anaendelea kulala, au kichwa kinakuwa ni kizito kwa sababu ameshughulishwa na mambo ambayo hayamo. Hali kama hii ndo adhabu inayowasubiri. Katika sampuli nyingine ya adhabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa usiku wa Isra wal Mi'raj, asema ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un yasrahuna kama tasrahu al-an'am wa ya'kuluna ad-dari'a waz-zaqum wa radhafa jahannam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man haula ya Jibril? Asema nilionyeshwa watu ambao wamewekewa viraka, patches, mbele kuna kiraka, nyuma kuna kiraka, na wanalia kama vile wanyama wanavolia, kondoo na mbuzi na ngamia, al-an'am, na wanakula katika miti ya Jahannam na wanakula katika miti ya Zaqum iliyokuwa katika moto wa Jahannam. Kando na hayo, wanalishwa katika mawe ya moto wa Jahannam. Akauliza, man haula, hawa wenye kupata adhabu hii wai walifanya nini? Haula alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia mali wakawa hawatoi sadaka ya mali yao. Sadaka ya mali kuna ya wajib ambayo ni zaka, na kuna ziada ambayo ni sadaqatu nafila. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusimamisha swala sisi na vizazi vyetu na Waislamu wote. Na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wale ambao wanatoa kwa mikono yao na tuepukane na tabia ya ubakhili. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa alipokuwa akielekea safari yake ya Al-Isra kabla hajafika Baitul Maqdis, asema alionyeshwa mtu ambaye amekuwa ni mwenye kubeba kuni. Kuni ni miti ambayo inayotumika kuchomea chakula au kupikia au kwa mambo mengine. Hali kama hiyo, na ile ni nzito, anashindwa kubeba, na juu yake anashindwa kubeba, yuridu an yazida alaiha, na yuataka kuongeza juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man hadha ya Jibril, huyu ni nani ambaye amebeba mzigo mzito na yuashindwa kusongea, ashindwa kutembea, na juu yake bado yataka kuongeza mzigo mwingine? Ni kina nani hawa? Ama huyu ni mtu wa sampuli gani? Qala hadha rajul min ummatik, huu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu amanat, anakuwa ni mwenye kuwa na amanati nnas, amana za watu. La yaqdiru ala adaiha, anashindwa kurudisha amana za watu. Wa huwa yuridu an yahmila alaiha, na yuataka kubeba amana nyingine juu ya ile amana ambaye ameshindwa kulipa. Mathalan, mtu ambaye amechukua deni, ameshindwa kulipa deni na anaenda kuchukua deni nyingine. Mtu ambaye mathalan ana majukumu katika vyeo amepewa, na hiyo kazi aliyopewa anashindwa kutekeleza, na kwa sababu ya tamaa ya dunia na cheo, na hiyo kazi pia anataka, na hiyo kazi pia anataka, inakuwa ni shida. Mtu mathalan amekuwa ni mwenye kupewa contract, ile contract ameshindwa kufanya kujenga barabara vizuri, hajamaliza hiyo jukumu, anaenda kuchukua nyingine na nyingine, amana juu ya amana juu ya amana. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie qanaa katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alionyeshwa usiku wa Al-Isra katika safari yake kuelekea Baitul Maqdis. Hadithi hii inatulenga sisi mashekhe. Asema nikaja nikaona ala qaumin tuqradu alsinatuhum wa shafafihim bimaqarid, nikaoneshwa watu ambao wanapata adhabu na ulimi yao inavutwa na kukatwa na makasi, na midomo yao kuvutwa na kukatwa na makasi. Na hii makasi ni kutokana na makasi kutoka moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kullama furidat adat kama kanat, kila wakishaikata ulimi na wakishakata midomo inarudi vile vile, ulimi inavutwa na kukatwa na mdomo inavutwa na kukatwa. Ikirudi saa hiyo hiyo inarudi tena, ulimi inatolewa na kukatwa. Hii ndo adhabu yake. La yafturu anhum min dhalika shay, asema hii ndo adhabu na haisimami. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, man haula, hawa ambao wanafanya adhabu wanakupea adhabu namna hii ni kina nani? Qala haulai khutabau min ummatik, hao ni wale ambao wanaopatia watu mafundisho na kuwatolea khutba, na wale ambao wanaozungumza mbele ya watu, waliyadhu billah. Ya'muruna an-nasa bilbir wa yansawna anfusahum, wanaamrisha watu mema na kusahau nafsi zao. Wahum yatluna alkitab afala yaqilun, wakiambia watu fanyeni mema, wanasomea watu aya hii, Mwenyezi Mungu anasema hivi na yeye mwenyewe hafanyi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo ndo nilivyoona hawa watu wakipewa adhabu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuendelea na safari, akaoneshwa mfano ya mtu ambaye aliyefika katika tundu iliyokuwa ndogo, na katika hiyo tundu akatoka thaur. Thaur ni ng'ombe wa kiume adhim. Alipopenya na kutoka katika hiyo sehemu, sasa akataka kurudi. Faja'ala thauru yuridu an yarji'a min haythu kharaja fala yastati'. Huyu amejaribu kurudi pale alipotoka, akawa haizi tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma hadha ya Jibril, mfano huu ambaye Mwenyezi Mungu ananionyesha ni nini, inamaanisha nini? Qala hadha ar-rajulu yatakallam bikalimatin adhima, ni mtu ambaye anazungumza maneno makubwa mazito. Thumma yandamu alaiha, kisha anakuja kujuta. Fayuridu an yaruddaha wala yastati', ataka kurudisha maneno aliyochukua, lakini maneno yashatoka. Katika dunia hii kuna mambo yakishatoka hayawezi kurudi, na mfano huu miongoni hayo mambo ni maneno. The moment ikishatoka katika ulimi wako, malaika washaandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ikishatoka nyumba ishavunjika, talaka ishatoka, imeisha. Ikishatoka yule mtu ambaye anayekupenda na kukuheshimu na moyo wake ni laini kwako, you've lost that person, hakupendi tena. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno. Watu wa hikma wanasema afadhali kidonda yenye kusababishwa na kijembe au kisu kuliko kidonda yenye kusababishwa na ulimi. Akaulizwa kwa nini? Asema kile kidonda kinachosababishwa na kisu ama kijembe, damu itatoka na itapona, lakini kidonda kinachosababishwa na ulimi ni maneno ambayo yanaingia ndani ya moyo, na kidonda cha moyo huenda isiwahi kupona. Kwa hivyo ni maneno mazito, na pindi maneno yakishatoka huwezi kurudisha. Katika maneno ya hikma ambaye nilipewa wasia mimi na mtu ambaye ninamthamini, ameniambia, Jamal, hautawahi kujuta kwa nini umenyamaza, lakini utajuta kwa nini umezungumza. Na naam, ni kweli, utajuta kwa nini umezungumza, lakini ukinyamaza hutajuta. Kwa nini? Ikishatoka huwezi kurudisha, na ikimfikia yule aliyemkusudia, ushaharibu moyo wake, ushaharibu urafiki, ushaharibu ndugu, ushaharibu ndoa, ushaharibu kila kitu, ushaharibu biashara. Na juu yake malaika washafanya nini? Washafanya nini jamaa? Malaika washaandika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Katika mambo mazito tena hivi sasa ni mambo ya mitandao. Mitandao. Sasa hii nikizungumza hapa, kama hakuna hizi cameras, watakaonisikiza hapa ni watu 100 tu. Lakini hii imerekodi, itaingia mitandao, watashuhudia watu 10,000. Kama nimesema khairi, khairi itakuwa ni zaidi. Kama ni shari, shari itafika kila mahali. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyashuhudia katika usiku wa Isra ni hali ya wale ambao wanaokula riba. Asema ya kwamba faraa rajulan yasbahu fi nahrin min dam wa yulqamu alhijara, akaonyeshwa mtu ambaye anayeogelea katika mto, river, lakini huu mto ni tofauti, ni nyekundu na ni ya damu.
Wayulqamu alhijara, akiogelea akiogelea, akikaribia anapigwa na mawe na anazama na anarudi na anaanza kuogelea. Man hadha ya Jibril, ni nani huyu Jibril? Qala hadha akilu riba, huyu ni yule anayekula riba. Ahbabi fillah, riba ina shida katika kila level ya maisha yako. Duniani ni mtihani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu atachukua riba ila mwisho mali yake itapungua. Hata kama mambo yatakuwa mazuri, lakini mwisho mali yake yote itapungua. Hii ni duniani. Kaburini, haya ndo hali ya mtu anaogelea katika mto wa damu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema fa'dhanu biharbin min Allah, jiandaeni mutapigana na Allah. Abdullah ibn Abbas asema siku ya Kiyama huyu aliyekula riba ambaye hakumtubia Mwenyezi Mungu akakufa katika hiyo hali, siku ya Kiyama malaika watu wakishatoka kaburini anapewa silaha, anaambia chukua, leo unapigana na Allah. Ataenda wapi? Na juu yake adhabu. Duniani shida, kaburini shida, siku ya Kiyama shida, ndani ya moto wa Jahannam shida. It's not worth it. Wenye kukimbilia riba ni kwa sababu wanataka kuongeza mali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo riba itakupunguzia hiyo mali. Maneno ya nani? Maneno ya nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume wetu, maashara almuslimin, mtume wetu asema uongo? Hasha wa kalla. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duniani umechukua riba kwa sababu wataka kuongeza mali. Mtume akwambia mwisho wake ni kwamba itapunguza mali. Na wallahi sijaona mtu ambaye ninamjua aliingia riba ila ameanguka. Mimi najua watu wamechukua riba, sawaan wawe ni wa familia ama wa nje. Sijui mtu aliyechukua riba ambaye hajachomeka. Na akhira, kaburini, hali ndo hii aliyotueleza Mtume. Kiyama, siku ambayo unatafuta rahma, siku ambayo wataka Allah kusamehe, malaika anakuambia chukua hii silaha, leo unapigana na Allah, fa'dhanu biharbi min Allah, na juu yake adhabu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, na kila aliyechukua riba Mwenyezi Mungu amsamehe, amfungulie milango ya halali. Maashara almuslimin, katika mambo ya miujiza Mtume alioneshwa usiku wa Isra al-Mi'raj, alimuona Nabillahi Musa ndani ya kaburi yake, wa huwa yusalli fi qabri, ikiwa yusali ndani ya kaburi. Allahu akbar. Ilivyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataitu au marartu ala Musa, nilimfikia Musa au nilipita mahali nilimuona Musa alayhi salam, lailata usriya bihi, usiku ambayo nilienda Isra, safari yangu ya usiku, inda al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabri, na ili hali yusali ndani ya kaburi lake. Maashara almuslimin, hii ni maisha ya barzakh. Mtu akizikwa anazikwa amesimama ama amelazwa? Amelazwa. Lakini maisha ya barzakh ndani ya kaburi ni maisha tofauti. Ahbabi fillah, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika Baitul Maqdis. Katika hali ya kufika Baitul Maqdis akawa ni mwenye kuswalisha mitume wote. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, atujalie tuwe ni wenye kusimamisha swala na kutoa sadaka, atuepushe na kila aina ya haramu, atujalie tuwe na qanaa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi zetu, atujalie tuwe ni wenye kuleta tauba kabla kufa kwetu.
Allahumma inna nas'aluka tawbatan qabla al-maut. Allahumma inna nas'aluka tawbatan sadiqan qabla al-maut. Allahumma inna nas'aluka tawbatan nasuhatan qabla al-maut wa shahadata 'inda al-maut wal jannata ba'da al-maut. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.